Pale nilipopanga pale nipo wapangaji tofauti tofauti. Sawa, mimi na mke wangu na wengine. Ila kuna kimpangaji fulani hicho kibarobaro hicho. Yaani hicho hakihitaji kuoa chenyewe. Hakihitaji mke hicho. Hicho ingiza toa tu. Lakini hata habari, lakini hata fikra za mke. Lakini kina mazoea na mke wangu, kila unaporudi lazima ukutane na mke wangu. Na nimeshaongea na mke wangu muda mrefu. Ili swala mimi sitaki mazoea na watu wengine. Sitaki mazoea na watoto wa kiume. Lakini kila ukienda kurudi unamkuta hapo umekaa unapiga story. Alafu na ukimuuliza anakwambia tunaongea tumeongeza kawaida. Kitu ambacho kinanichukiza sana na kitu ambacho nachukia sana. Utakuwaje na mazoea na mtu ambaye hana mke? Afikiri kuoa na hajui thamani ya mke. Utakuwaje na mazoea na mtu wa design hiyo? Eh?
Kwani wewe pale ulivyokaa naye chini, ha? Ulivyomweleza swala hili, hali kalichukuliaje kiufupi?
Wewe unafikiri atalichukuliaje? Yeye anachukulia hizi tu, analichukulia swala lepesi tu, yani tunaongea tu. Yaani kama mimi na wewe hapa hivi tunavyoongea, ndio yeye anachukulia hivyo hivyo. Yaani wamekaa tu wanaongea. Kuna mazoea kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Mimi neno wanaume watupu. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume mazoea gani na ukaribu gani huu? Hata dini yenyewe ikataza.
Ndio. Sasa ndugu, ipo hivi. Kaa naye chini vizuri, zungumza naye, kwa sababu wanawake ni viumbe dhaifu na wanawake wamezaliwa katika ubavu wetu sisi. Kwa hiyo ukitumia jazba kubwa, sidhani kama atakuelewa. Hebu kaa naye chini, zungumza naye kwa busara na hekima zote. Mimi kwa imani yangu mimi na akili zangu atakuelewa, kwa sababu shemeji yangu kila nikimwangalia ni mwelewa sana. Nahitaji wewe ukae naye chini vizuri.
Mimi mzuri ndio maana nimeolewa nimewekwa ndani.
Wewe mumeo yupo?
Ndio, hiyo ndo salamu ya kwenu eh?
Wewe una salamu dili eh? Hivi unajiona nani kwenye hii dunia? Wewe unajiona mzuri sana eh?
Mimi mzuri ndio maana nimeolewa nimewekwa ndani.
Kulewa bahati. Kuna wengine wanabebwa tu kama nyinyi hapo. Alafu unaonekana kuna mjafunzwa kabisa nyinyi.
Baba koma. Kwenye swala ya familia yangu usiingie. Yaani nitue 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 tena.
Sikia nikwambie. Mimi siongee na mbwa. Naongea na mwenye mbwa.
Mbwa wewe na familia yako.
Nini sasa hicho unachokifanya? Eh? Nini hicho unachokifanya? Yaani ina maana yale yote ambayo umeniahidi pale, umesema sijui mkeo kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki. Ina maana ule ni uongo mtupu unaofanya. Eh?
Hapana mzee wangu, mimi sina maana yoyo. Eh? Sina maana mbaya kabisa kwa sababu wakati mimi nakuja nimekuta pale mnauzana na mke wangu. Eh? Kama na mimi pale ningesogea pale ingekuwa mzozo mkubwa.
Kwa nini usingekuja moja kwa moja ukajificha? Kama unatuona pale tumesimama mimi na mkeo pale tumesimama. Kwa nini usije moja kwa moja umekuja umejificha hapa? Mpaka anapiga simu na Mwenyezi Mungu alivyokuwa ajabu anakuazilisha. Kwa nini unafanya hivyo? Eh?
Basi naomba tu nisamee ndugu yangu. Nisamee sana. Niko chini ya miguu yako, naomba nisamee.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ninachotaka nikinyanyua mguu hapa niondoke na hela yangu. Nikinyanyua mguu hapa niondoke na hela yangu.
Ndugu yangu, mimi nimekuelewa sawa. Najua unanidai kodi lakini pia naomba unipe muda. Nipe muda ndugu yangu, bado mimi hela sina. Hapa unavyoniona nimetoka kibaruani kufanya nitafuta pesa yako. Kwa naomba tu nisamee ndugu yangu kwa yote, lakini pia naomba unipe muda ndugu yangu.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Tarehe 4.
5, 6 mpaka 10. Hizo siku za hapa kati kama hujanipa hela yangu, naomba uniachie chumba changu.
Oya, mzee.
Hivyo unaweza kuniambia ulienda wapi?
Nilienda gengeni mume wangu.
Gengeni? Ina maana unaenda gengeni ndio unashindwa kuniaga kama unaenda gengeni?
Sasa nitakuaga vipi wakati umetoka hapa na masirasi yako ukaondoka? Yaani nimeamua niende gengeni.
Kwa maana hiyo mtu akiwa na hasira mtu haruhusiwi kuagwa, si ndio?
Sasa nitakuaga saa ngapi? Wewe si umeondoka hapa na hasira.
Sasa mbona unisikilize. Huko tunapoelekea huko mbele huko. Gengeni sasa nikaenda mwenyewe. Naweza nikaenda mwenyewe gengeni au nikakupeleka tukaenda wote au nikakufuatilia. Maana safari za gengeni mimi hata sizielewi. Sizielewi kabisa safari za gengeni.
Wanaita jiji la makopo mapenzi ya baba yangu mdogo hapa naongea.
Pokea simu. Pokea simu, unaangalia nini?
Siku ya kwanza kuonana kule Kigoma, nilimpenda naye kasema yananipenda. Sikuamini kama mtoto atanikubali, hata kikijola mtoto anasatoba. Siku
Shoga yangu. Nimemtuma mtoto akakuletea mchezo.